Tulikuwa na community health promoters ambao hawakuwa wanalipwa pesa yoyote. Sasa community health promoters, county government wanalipa hawa pesa kidogo, mimi nalipa hawa pesa kidogo. Community health promoters are the foremost patriots, the people who have assisted us. They visit homes, they visit villages kutupatia maneno ya watu ambao wanakaa mashinani, maneno yao ya matibabu. Number one. Number two, tumekubaliana ya kwamba sasa kila mwananchi ataenda hospitali, na nataka mnisikize kwa makini. Dispensary, health center, sub county hospital. Wewe mwananchi utaenda kwa dispensary, health center, sub county hospital, level 4, outpatient, ile unaenda kutibiwa na kwenda nyumbani. Utaenda utibiwe, upatiwe dawa na mtu asikuulize pesa yeyote. Wewe utoke hapo uende nyumbani. Wacha nirudie. Mnataka nirudie? Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Sawa sawa? Ngoja. Ngoja. Sikizeni. Tunaelewana watu wa Migori? And as I talk to the people of Migori, I am talking to the people of Kenya. Hospitali yeyote. Sawa sawa. Nilikuwa na mkutano juzi na magavana wote, na nilirudia jana nikiwa pale Homa Bay kwamba hospitali, sisi kama serikali, wabunge hawa wamepitisha budget ya shilingi bilioni 21, pesa ya Kenya, kuhakikisha ya kwamba mwananchi ataenda hospitali pale kwa dispensary, pale kwa health center, pale kwa level 4 sub county hospital, atibiwe, apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Tunaelewana? Na wale, nataka tuelewane watu wa Migori, na wale madaktari wasimamizi wa zahanati ama hospitali ama dispensary, wale wanalipishwa wananchi, tutawachukulia hatua za kisheria. It is illegal for anybody to demand money from citizens when they go and seek treatment. Tumeelewana jameni? Jambo la pili, kila mwananchi, ile kazi lazima ufanye wewe mwananchi, ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha peke yake, na hauitishwi pesa kujiandikisha kwa SHA. Sawa sawa? Mimi nataka kwanza niulize, wangapi wamejiandikisha kwa SHA kwa hii mkutano? Ala, kila mtu? Kila mtu? Kuna wengine hawajajiandikisha. Sawa sawa. Sasa mimi nauliza wananchi wote, ukijiandikisha, number one, utaenda hospitali, utatibiwa, utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Hatua ya pili, kama wewe unaenda kulazwa hospitali, si ndio? Ufanyiwe upasuaji ama ufanyiwe anything beyond the outpatient. Hapo sasa ndio tumesema ya kwamba sisi ambao tuko na mshahara kubwa kama mimi, mimi sasa nalipa 50,000 every month. Huyu Mbadi analipa 30,000 every month. Hawa wabunge wenu wanalipa 28,000 every month. Si ndio? Hawa watu walipe, wako na pesa. Ndio tuweze kupata pesa ya kutibu wale wananchi wengine kule chini. Si ndio? Tumesema hapo sasa mtu atalipa kulingana, sikizeni, mtu atalipa kulingana na uwezo wake. Yule mama mboga pale chini, sawa sawa, yule ambaye hana uwezo Tutamlipia kama serikali. Yule ako na uwezo ya kulipa 300 atalipa 300. Yule ako na uwezo ya kulipa 400 atalipa 400. Yule ako na uwezo wa kulipa 1,000 atalipa 1,000. Yule mwenye mshahara kubwa kama mimi nitalipa 50,000. Mnanielewa? Ndio Kenya iweze kwenda mbele sawa sawa. Na mimi nataka niwaambie kwa mapenzi ya Mungu, Mungu ametujalia Wakenya waliojiandikisha, wale wa zamani wa NHIF walikuwa Wakenya milioni 7. Saa hizi Wakenya ambao wamejiandikisha pamoja na nyinyi ni Wakenya milioni 25.2, na tunaendelea kuwaandikisha Wakenya karibu 30,000 kila siku mpaka tuhakikishe ya kwamba hakuna Mkenya hata mmoja ambaye atakosa matibabu kwa sababu hana pesa ama kwa sababu nyingine. We want to make sure health is not a privilege, it is a right for every citizen. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Migori? Migori hoye! Tumekubaliana na nitafuatilia kwa sababu we must make health work for all our citizens. Jambo la sita mlinipatia mkaniambia nitengeneze ni maneno ya mabarabara, si ndio? Maneno ya barabara, kwa sababu hapo ndio itatusaidia kuhakikisha kwamba tunasafirisha wananchi, tunasafirisha mazao yetu, tunarahisisha uchukuzi na tunakuza uchumi, ndio tuweze kuondoa umaskini. That's what we must do. Tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa sababu tulikuwa na kandarasi nyingi, lakini hatukukuwa na pesa. Ikabidi kwanza tudhibiti mambo ya uchumi. We stabilize the economy first so that we can find the resources to drive our infrastructure development. I can now confirm to you the economy is stable, na sasa tumepata pesa ya kujenga mabarabara zetu. Mwaka huu tumekusanya shilingi bilioni 175 ya kuendesha mabarabara zetu. Tumesema wale makandarasi wote ambao walikuwa wametoroka kutoka barabara zetu kwa sababu hawakuwa na pesa, sasa warudi barabarani. Tumelipa shilingi bilioni 60 the last 3 months to our contractors. We are paying another 60 billion next month. And progressively, we will be paying our contractors so that they can go back to our roads, so that we can develop the road infrastructure to support the development of our nation. Hapa Migori, mimi nitawaeleza ya Migori baadaye kidogo. Jambo la mwisho mlinipatia ni maneno ya ajira ya vijana. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana wa Migori hoye! Nataka mnisikize kwa makini. Kwa muda mrefu tumekuwa tukizungumza juu ya ajira, lakini we have never had a deliberate, intentional plan to create jobs as a nation. For the first time, this time, we decided that we are going to have deliberate, intentional, practical interventions and programs that will create opportunities for the young people of Kenya to work. And I am going to give you five of them. Vijana, nataka msikize kwa makini. Sawa sawa. Program yetu ya housing, nimesikia mkiongea hapa. Program ya housing iko na sababu nyingi, lakini sababu kubwa muhimu kwa program ya housing